4 mpaka 5.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliwaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Endelea.
6. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kamjaribu Yesu. Yesu akasema, hamkusoma tangu mwanzo? Aliyewaumba aliumba mtu mume na mtu mke, Adamu na nani? Na Eva, wawili tu. Kwani walikuwa watatu mle bustani ya Edeni? Si walikuwa wawili? Akasema hamkusoma tangu mwanzo? Aliyewaumba aliumba mtu mume na mtu mke, na hao wawili watakuwa mwili mmoja, sio wawili tena. Ukiendelea ile mistari ya chini, mbona Musa alituruhusu? Kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Tangu mwanzo haiko hivyo. Waefeso sura ya 5 mstari wa 22, sisomi. Neno la Mungu linasema mke amtii mume wake. Mstari wa 27, mume ampende mke. Silvia, una kazi moja tu ya kumpenda, ya kumtii mumeo Ayubu. Mpende, mtii. Ayubu, una kazi moja tu ya kumpenda kabisa kabisa. Ninyi sisemi mengi sana. Ayubu umelelewa, wewe ni mchungaji, wewe ni mama mwenyekiti, ndio wachungaji wao. Mlishapita na kupita na kupita na kupita, wala pasipati taabu. Lakini ngoja nigeukie huko. Mbona mnaniangalia? Si nimewaambia katika maisha ya ndoa kuna mambo, kuna hatua kama hizi tatu. Mnanielewa nyie? Mnanielewa? Zipo hatua za kupitia kama tatu. Ndoa ina utoto, ndoa ina ujana, ndoa ina uzee. Si mnanielewa tuzungumza? Ina utoto, ina ujana, ina nini? Ina uzee. Utoto ndo kama hii, sio kwamba Ayubu eti kwa sababu amefunga ndoa ni mzee, eti hana ndoa. Hii ndoa leo ni mtoto hii. Si mnanielewa hii? Hatua ya hii ndoa ni ya utoto. Na kipindi hiki cha utoto kinaweza ikaenda aidha mwezi au hata usifike au zaidi. Si mko mnanielewa? Si mnaita honeymoon sijui. Si ndio? Si ndio hivyo? Sawa sawa. Ndio kipindi hiki. Majina, yani hapa hakosei hata huyu. Hii kipindi hawakosei. Hii kipindi majina ni bandika bandua. Fulani, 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 fulani. Hadi kabla hajafika hiki kipindi. Si tumevipitia wote hivyo vipindi? Si tumevipitia hivi vipindi? Wala hali kabla hajafika. Wewe ndoa yako iko kwenye ujana. Ayubu yuko kwenye utoto. Hali yani anakuwa anachungulia yuko wapi? Anakuwa anachungulia yuko wapi? Ayubu naye yani hali ni hiki kipindi, yani mmoja kinywa mchuzi anataka mwingine ampe huyo mchuzi. Hiki kipindi kinaweza ikadumu ndani ya siku chache mpaka kama mwezi fulani. Yani akinywa hammalizii hiki kipindi. Kipindi cha ujana ni kipindi ambacho sasa watu wanatambuana. Ameshaanza kumtambua, atamjua tabia yake, mawazo yake, anakula nini, hataki, ni mbishi, anatoka, atakijua hicho kipindi.
Na ndio maana naweza kukwambia mume wangu mimi namjua, hiki kwa nisogeza. Mimi mume wangu namfahamu. Yaani alishachota tabia zote. Alishazijua hizo kipindi. Kabisa. Anamjua hata kama wewe acha, mimi namjua mume wangu, wewe unamjua wewe? Mimi namjua mke wangu. Walishajua na tabia. Kipindi cha uzee ni kipindi ambacho ni cha majukumu sasa. Wameanza kupata mtoto au watoto. Na hicho kipindi ni kipindi ambacho wako kwenye majukumu, wameshikamana. Sasa ndicho kipindi cha kuchokana. Kuchokana kabisa. Alikuwa hali amefika, anakuta uisha isha. Hicho kipindi. Vipi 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 fulani, mboga hamna. Kipindi cha kuchokana. Kipindi hicho alikuwa yani swala la maji bafuni, kipindi hicho cha uzee cha kuchokana. Kuna wengine tukiwahoji hapa, nini nimepelekea mume wako maji bafuni? Hapa watu. Yaani kama ninge Yesu angeniazima kale ka kipindi alikuwa nako akachora, ambaye hajamuua hajatenda dhambi au wa kwanza angenivulia hako afu nikachora. Ni mara ngapi yule mama amepeleka maji bafuni ya mume? Hapa watu wangeniacha peke yangu hapa. Wengine wangeniweka pembeni. Hicho kipindi ni kipindi cha mtu amechoka, wamechokana kabisa. Yaani ni bandi kabandua tu, mmoja anajibu hivi, mwingine anajibu hivi, mwingine anajibu hivi, mwingine anajibu hivi. Wakati ndicho kipindi ambacho wana majukumu ya kulea watoto, wana majukumu ambapo wamekaa vizuri. Sasa ni kipindi ambacho kwa kuwa wamechokana, yanayotokea humo ni vurugu tupu. Ni kipindi hizo, hivyo ni vipindi na ninaviachilia hivi uvielewe ili ujaribu kupambana navyo. Sio suluhisho la kuacha mkewe, sio suluhisho la kutompenda mke. Alafu naenda kwa ndoa unakuta wamama wengine kule amejipamba amekaa vizuri, na wewe unaangalia angalia ukiona vya vimeundwa. Hey.